Baba mzazi au tunasema baba mlezi huwa Diamond Platnumz ameweza kufunguka mambo mazito akisema ya kwamba kiukweli sina taarifa yoyote inayohusiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kupata mtoto mwingine, na nilitamani sana kuweza kufika sehemu ambayo aliyoweza kujifungulia, lakini ndo kama hivyo mambo yamezidi kuwa mengi kwa upande wangu, na pia nashindwa kuelewa ni kwa nini wameshindwa kunishirikisha kwa namna moja ama nyingine, ila ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ipo siku Diamond Platnumz ataijua thamani yangu na kutaka kutambua namna ambavyo mimi niliweza kumpa sapoti kubwa kwenye maisha yake, ila kuna vingi ambavyo nimeweza kupitia katika maisha yangu, hivyo siwezi kuzungumza sana. Hayo ni mambo ya kisiri na familia yangu, ila ninatamani kuweza kueleza namna ambavyo maisha yangu yalikuwa yanategemea sana kwenda kufanya kazi ili niweze kumlipia Diamond Platnumz ada, lakini leo hii mimi ndiye ambaye naonekana mtu wa ajabu na sina thamani kwao. Hili jambo limenihuzunisha na limenisikitisha sana, hivyo yote ya yote namwachia Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndio muweza wa kila kitu, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuhakikisha maisha yangu yanakuwa katika mikono salama, na wengi wao waliweza kufunguka na kusema hiki kinachoendelea Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayeweza kuhakikisha maisha ya bibi Zuchu yanakuwa katika mikono salama, ili mradi kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa kama ambavyo ilivyokuwa awali. Kiukweli limeweza kuwashangaza watu wengi hili swala, na wengi wao wakasema wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, maana kila mtu anaamini ya kwamba Zuchu ni mwanamke aliye bora katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kuna vingi ambavyo vimeweza kutokea na kila mtu anatamani sana kuweza kujua hiki ambacho kinachoendelea. Hivyo yote ya yote tunaamini Zuchu ni mtu bora kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.